Ni afueni kwa wahudumu wa afya kaunti ya Machakos baada ya serikali ya kaunti hiyo kutimiza ahadi ya kuwapandisha vyeo baada ya wahudumu wa afya kutishia kulemaza huduma za afya kwenye kaunti hiyo. Wafanyikazi hao 422 walipokezwa barua zao za kupandishwa vyeo siku ya Ijumaa katika shughuli iliyoendeshwa katika hospitali ya Level 5 mjini Machakos.
Okay, sawa, asante. Cornelius Oyuka Alukwe. Oluka.
Mwenyekiti wa muungano wa madaktari nchini KMPDU tawi la Machakos, Charles Okumu, akithibitisha kwamba wamesitisha mgomo huo na kuondoa ilani ya mgomo kwa serikali ya kaunti.
All healthcare workers are informed that the strike notice has been withdrawn with immediate effect.
Vilevile, mwenyekiti wa bodi ya ajira ya Machakos Onesmus Mutisya akisema bodi hiyo itawajibika ili kuhakikisha kuna usawa kwenye idara zote ili kupandisha vyeo wafanyikazi wote bila ubaguzi.
In the entire county that we are very positive about what they are doing for Machakos County. And I want to assure them on behalf of the Public Service Board that we shall do what is supposed to be done for every other worker in the county, because the governor is very positive about the same. Therefore, I want to hand over the results of the struggle, because my staff have worked overnight within the week to produce 422 promotion letters.
Waziri wa Afya Machakos Daktari Yumbya kwa upande wake alishukuru idara ya usimamizi wa wafanyikazi akiwapongeza kwa kushughulikia suala hilo kwa upesi.
I'd like to thank the Department of Health, in particular the Department of HR. They have had sleepless nights trying to compile data and information that was required. So we appreciate your efforts, and we say that it's only in the interests of the healthcare delivery to the people of Machakos.
Katika siku za hivi majuzi, huduma za afya kwenye kaunti mbalimbali zimelemazwa baada ya tishio la mgomo, ikisalia kuona iwapo serikali za kaunti zitaafikia suluhu la kudumu na kuboresha utoaji huduma za afya. Anthony Muthiani, Undugu TV.